A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunakuomba Allah subhanahu wa ta'ala uwe umetutakabalia sehemu zetu tulizofunga kwa huu mwezi na dua tulizoomba na sadaka tulizotoa, na utujalie utulivu kwenye ardhi na utulivu ndani ya makaburi yetu. Tukifika tupate neema za kaburi zilizokuwa zitatufurahisha mpaka isimame saa ya Rabbi, na tukija kwako uturithishe yale mazuri uliyotuandalia ya Allah. Ndugu wapenzi, mada yetu leo tutazungumzia tafuta utulivu. Nini utulivu kwanza? Na nani hapendi utulivu na amani na furaha? Basi wapi yanapatikana hayo yote? Kwa hivyo mengi tutapitia. Ni kina nani wanayoyapata hayo? Mpaka wafanye nini wapate utulivu wa maisha, utulivu wa nafsi, utulivu wa akili, na ili kuweza kufanya hata ibada zetu kwa vizuri na kuishi maisha yetu duniani kwa vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala tuishi kwa vizuri, kwa makini. Uislamu unampendea kila mmoja khairi, lakini binadamu mara nyingine akasahau, akajitia kwenye mambo makubwa makubwa na mambo ya zahma na mambo ya balaa, mpaka akakosa hata usingizi, akawa haoni hata ladha ya maisha, wala hajui nini anakula wala vipi anakula. Akawa binadamu huyu anahangaika na dunia, siku inakwenda, siku inakuja, siku inakwenda, mpaka inamfikia mwisho wake na hajapata utulivu duniani wala furaha ya kweli hajaiona. Samahani, koo leo inawasha. Kwa hivyo turudi tu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili upate amani, ili upate furaha, ili upate utulivu wa maisha yako, uone utamu wa maisha ya dunia. Lazima tuishi duniani. Dunia ni madrasa, dunia ni njia ya kwenda huko tunakokwenda ambao tutaishi milele. Haiwezekani mtu moja kwa moja aende peponi, azaliwe siku ya pili huyo aende zake peponi, haiwezekani. Na anaishi duniani hawezi kuishi anavyotaka yeye akapata yale mazuri yanayotakikana ya kweli. Kwa hivyo sababu ya kuwa hatupati utulivu ndani ya maisha yetu tukafanya yale aliyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yote ni mazuri, sababu ya kwanza ni marafiki. Marafiki ni sababu ya kwanza, pia inachangia tusione furaha ya kweli, tukapata dhiki. We ukafikiria marafiki hao wazuri, lakini la. Binadamu anatizamwa kwa wale aliokuwa wako karibu yake, marafiki zake, anatembea na nani, anafurahi na kina nani. Kuna gurupu duniani, kama kesho akhera pia kuna gurupu mbili, fariq liljanna wa fariq fi sa'ir. Na leo duniani kuna gurupu la marafiki wema na gurupu la marafiki wabaya. Ni kundi gani utaingia wewe ili upate yale ulioandaliwa kesho? Maana usende ukajuta, kwa nini nilimchagua fulani kuwa rafiki, kanipoteza. Lakini sio yale kupoteza, we mwenyewe haukutumia akili yako na ukafikiria. Manake lazima hata Mtume sallallahu alaihi wasallam pia Allah alimwambia usikae na wale ambao fikra zao za dunia za dunia za dunia na mazungumzo tu ya dunia, hakuna akhira inayotajwa wala kufikiriwa. Kaa na wale ambao mazungumzo yao ya kheri, vitendo vyao vya kheri, wao wenyewe waonekane ni watu wa kheri. Maana mwendo wetu ndio vitendo vyetu. Ukikaa na wale watu ambao wanapenda kheri, na wewe utapenda kheri. Maana ni yale wanayopenda wao marafiki, na wewe utayapenda, utafanya nao, maana ni marafiki zako. Tena itakuwaje?
Na hii haianzi ukishakuwa mtu mzima, lakini kutoka pale uko kijana shabab, ni marafiki gani unatembea nao? Umefungamana na watu wa aina gani, na wana mambo gani na vituko gani na vitendo gani? Maana we leo ukienda ukikaa karibu na watu wanachoma mishikaki, ukiondoka pale utanuka nyama tu, unuki chochote. Huwezi kunuka samaki. Lakini ukienda baharini ukakaa na watu wanavua na wewe ukawasaidia, ukiondoka pale unanuka samaki. La ukienda duka ambalo mtu au nyumbani mtu anatengeneza udi, anatumia perfume, ukikaa karibu yake na wewe utanukia ile harufu yako itakuwa nzuri. Bas hakadha, hivyo hivyo marafiki, ili tupate utulivu, tufikirie akhera yetu tuitengeneze, tupate furaha ya maisha duniani na kesho, lazima tukae na wale wanaofanya mazuri, makundi ambayo, au hata ikiwa ni rafiki mmoja, lakini anaipenda kheri, muvutane kwenye kheri, anayependa mazuri, mufundishane mazuri. Lakini ukikaa na wale wanataka dunia, ukiwatajia mambo ya akhera, kaambia a, usianze, usitupe malecture, usitupe mihadhara, hatutaki kusikia. Kwa hivyo unajitakia nini binadamu? Utachagua yapi? Sote binadamu hatuko kamili. Alkamal huwa Allah. Tuna mapungufu mengi, tuko dhaifu. Mara moja tunaanza kuona dhiki tukikosa kitu, na hii dhiki ndiyo sababu ya pili ya kukosa furaha na utulivu. Lakini jiulize, dhiki yako kwenye nini? Kwani unahisi dhiki? Kwani huna raha? Unajijua, maana kila mmoja anajijua mwenyewe. Mie anayonipa dhiki ni mengine, na wewe anayokupa dhiki ni mengine, na mie anayonipa furaha ni mengine, na wewe yako ni mengine. Kwa hivyo kila mmoja anajijua. Alkamal huwa Allah. Si hatuko kamili wala hakuna super power, sio sisi. Alkamal huwa Allah, amekamilika kwa kila sifa, kwa kila kitu. Lakini mara nyingine tunaona vituko vya binadamu nasi tukavipenda, na ni mambo mabaya kama ninavyosema. Lakini ukitizama yale wanaofanya watu wazuri ukafanya nao, unahisi raha. Tunajitokomeza, tunakwenda mahala kuna mangoma na mafujo na nini, unasema wale wana enjoy, wanajifurahisha. Lakini uongo, ile sio furaha. Maana ukiondoka pale wewe umechoka, kichwa kinauma, mwili unauma, ukienda nyumbani usingizi hupati, unasikia zile ngoma zinadunda ndani ya kichwa chako. Lakini hebu nenda mahala kunafanywa mihadhara au watu wanazungumza tu ya kheri, nenda tu ukatembelee wenzako, mkae mzungumze mambo ya kheri, mfundishane mambo ya kheri, mkumbushane mambo ya kheri. Ukiondoka pale unajihisi umefurahi, unajihisi mwepesi, unahisi raha. Kwenye mihadhara watu wakija wakiondoka, sidhani kama kuna mmoja anafika nyumbani anapata dhiki na kuumwa, lakini ahisi amepata faida sana na moyo wake umefunguka, amepata japo kitu kimoja alikuwa hakijui, lakini amekijua, na ni kitu cha kheri, ni jambo la kheri. Ni vitendo vyetu binadamu ndio watu wanaviona na kusema fulani yuko hivi, fulani yuko hivi. Tunaona yale ya nje anayoyafanya mtu, ndani ya nafsi hatumjui, maana hatuwezi kumjudge binadamu kwa vitendo vyake. Pia unaona nje anafanya hivi na hivi, wewe unafurahi, amemwona fulani mashallah kavaa uzuri, namwona fulani anasali, memwona fulani anakwenda msikitini, memwona fulani kwenye mhadhara. Hivi ni vitu tunaviona sisi wazi, viko open, lakini ndani ya nafsi yake mtu huwezi kumjaji, wala hatuna ruhusa hiyo wala haki hiyo ya kumjaji mtu. Wewe unajijaji mwenyewe, unajiuliza mwenyewe, unajitafuta mwenyewe, mi niko vipi? Kama ilivyokuwa iman, sio tu kuamini, lakini na vitendo. Ukisema nimeamini, si tutasadiki umeamini, lakini vitendo unavyovitenda vikawa vingine vinatutia wasiwasi, vinatuweka walakin. Maana imani inafuatana na vitendo. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema man amana wa amila salihat, man amana, aliamini alafu akatenda ya kusidikisha ile imani yake.
Lazima tu improve imani yetu kwa vitendo, sio tu kusema kwa mdomo. La, leo wewe unajipeleka mahala ni haramu, zinafanyika haramu, watu wanafanya haramu, kisha uambiwe vitendo hivyo ni vizuri, na wewe ulisema nimeamini, mimi naamini. La, binadamu imewashughulisha dunia na mambo yake, hatujui lini tutaondoka. Kwa hivyo dunia itushughulishe kwa kheri ili tujenge akhira yetu, maana ni hapa duniani nakwambia ndo tunafanya vitendo na vinakwenda. Tunatanguliza nini kwa ajili ya kesho tupate raha ya milele isiyokuisha. Kwa hivyo dunia sana imetushughulisha na mambo yake, hata tukasahau akhira yetu, tukasahau amri za Allah subhanahu wa ta'ala, tukafuata amri za watu na wanaoyapenda watu. Vipi unataraji imani ipande ikiwa wewe vitendo vyako sivyo na marafiki wako sio? Na vipi unategemea nafsi itulie, mutmainna, itulie nafsi, akili ifikirie mazuri na upate utulivu nyumbani kwako na kazini kwako, na hata ukienda mahala sokoni, madukani. Kwa hivyo lazima tufanye kheri saa yote. Imani ipande, inapandishwa na vitendo vizuri. Na imani ikipanda, nafsi inafikiria akhira na mambo ya akhira. Utasema mi nataka jenga akhira yangu kama ninavyojenga dunia nikapata mahali pa kunistiri na kukaa na kufurahi, naijenga akhira yangu ambako nitaishi milele. Maana dunia nitaiacha, hata nijenge palace, kasar ulijenge, ulitie madhahabu na maalmasi, lakini kuna siku utayaacha yote. Lakini ukawa unajenga dunia yako na unajenga akhira yako. Lakini unawasikia watu wanakuambia dini wa dunia, nini dhamiri yao au nini sababu yao ya kusema hivi? Wanamaanisha kuwa dini wa dunia, mimi nitafanya ya dini, lakini na dunia nitaenjoy, nitashika ni enjoy. Haiwezi kuwa, sio hivyo. Dini wa dunia, dunia tumeletwa, nasema ni mahala pa kutafuta na kuchuma na kubeba mazuri. Kwa hivyo dini yako yaanza duniani kwa kufanya unayoyafanya, ndio unajulikana, na uliotanguliza utakwenda yakuta yote. Mwenyezi Mungu hamdhulumu mja wake hata haba ndogo ya wema na hata haba ndogo ya uovu na ubaya, vyote tutakwenda kuvikuta. Kwa hivyo ukisema dini wa dunia haujakosa, lakini uaminishe roho yako unakusudia nini. Ujiulize dini gani na dunia gani? Hata nikasema hivi, maana duniani tunaishi kwenye majumba mazuri, tuna magari, tunavaa, tunakwenda, lakini tusiingie kwenye zile israf, tusiingie kwenye zile haram, tusiingie kwenye zile laana, tusiingie kwenye zile bid'a. Tuwe sisi dini yetu ni ile dini inayomridhi Allah subhanahu wa ta'ala, iwe na mafunzo ndani yake. Tunachukua mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wetu aliyetufundisha kila kitu. Masjid watu ni ibada tu wanafanya wakiingia, hakuna anayepiga ngoma, hakuna anayeimba, hakuna anayetoa mashairi. Je, wewe utapiga music ukiingia masjid? Hauwezi, utafukuzwa, watakuona mwehu mwenda wazimu, maana pale sio mahala pake. Kwa hivyo wewe leo ukienjoy, umekwenda msikitini alafu unakwenda kuenjoy mahali kufanya music ya haramu, vipi unafanya? Hata kama huisomi Qur'ani, lakini kuna adhkari ukisoma zinakupa utulivu. Qur'ani ndio njia moja kubwa ya kututuliza sisi na maisha yetu, ikiwa tutaisoma, tuifahamu na tuifanyie kazi. Na adhkar ni pia ni njia nyingine ya kupata utulivu. Istighfar, unafanya istighfar sana, mambo yako mengi yanakaa sawa, nafsi yako inatulia, mabaya utayaacha mwenyewe bila kulazimishwa. Hakuna mtu atakulazimisha kuvaa wala kufanya, lakini istighfar itakutengeza na adhkari nyingine zote, mpaka salatu ala nabi, unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mara usihesabu, lakini wewe hizi zinakushughulisha, basi nafsi inatakata, akili inakuwa safi.
Yanaondoka yale maradhi ya moyo, maradhi ya kalba ambayo ni mabaya, ya hasadi na uchoyo na mengi tunayoyafahamu. Inaingia utulivu, nafsi yako inatulia na akili imetulia. Unapenda mazuri na unataka kujua zaidi, unatafuta ilmu, na ilmu ndio nuru ya dini yetu. Dunia ilianza na ilmu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza alivyompa ilmu Nabii Adam alayhi salam, baba yetu, wa allama al-asma, hii ni ilmu. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kwanza akaambiwa soma, ni ilmu, na sisi tukaambiwa ni faridha kutafuta ilmu. Kwa hivyo ilmu utaitafuta ikiwa nafsi imetulia na akili imetulia. Lakini leo ikiwa imejaa dunia ndani ya mwili wetu, wapi tutaitafuta ilmu ya dini? La, tutatafuta ilmu, lakini vipi ni enjoy? Fashion mpya iko wapi? Kumetoka nini kipya leo? Kitu gani tufanye? Itatushughulisha dunia, itakuwa ilmu ya dunia ndio tunayo zaidi. Mabadiliko ya maisha yako binadamu ni kuacha mabaya na kufanya mema, yakakupa utulivu. Huwezi kushika yote mawili, huku umeshikilia mazuri na huku mabaya unayo, au unachanga, na Mwenyezi Mungu asema la, sitaki, sintapima mizigo yenu, anatuambia mlokuja nayo michafu imejaa ndani ya kapu moja, mazuri na mabaya. La, Mwenyezi Mungu anapenda mazuri, mabaya ni ya shetani. Sote tunakosa, tunafanya mabaya, tunafanya dhambi, tunaanguka kwenye mashakil, lakini toba ndio dawa yetu. Ukainuka ukatubu, unajua haya makosa nimeyafanya, ukaomba samahani kwa Mwenyezi Mungu na anakusamehe. Asema mimi nasamehe waja wangu, ila wasinishirikishe, ila wasidhulumu waja wangu wengine. Hawakufanya hivyo vitu viwili, mimi nawasamehe dhambi zao zote. Unapotoa chuki na kibri na kujiona na uchoyo na yote hayo maradhi ya nafsi moyoni na akilini mwako, basi ni furaha na mapenzi yataingia humo. Utampenda kila mmoja, utajua yuko sawa na mimi tu, awe tajiri au maskini, awe mkubwa mdogo. Hautatizama rangi wala kabila wala chochote, lakini utampenda kuwa ni binadamu kama wewe, na hata sio Muislamu utampenda kwa sababu ni binadamu. Lakini ukitia chuki utamchukia mpaka ndugu yako uliyezaliwa tumbo moja. Ukiwa una hasad utamchukia mpaka mtoto wako, ndugu yako, hata wazee wako. Ndio haya maradhi yakaitwa ni mabaya sana. Kwa hivyo mapenzi na furaha yataingia tena, utaona watu wote ni sawa, maana tumeumbwa kwa kitu hicho hicho kimoja. Kwa nini bague? Pale utapata mapenzi yao, kwa sababu wewe uko msafi, Mwenyezi Mungu kakujalia, amekupenda, atakutangaza dunia nzima itakupenda, si kwa sababu wewe tajiri au fulani, la, ni mtu kawaida, lakini Allah anawatia mapenzi ndani ya nyoyo zao, wanakupenda. Utatosheka na yale uliyopangiwa na Allah, hautakuwa na papatiko na kukimbia nataka nataka nataka, na unachokitaka hukijui binadamu. Kila unachopata unaona naweza kupata zaidi. Ikawa tamaa ndio imekujaa ndani ya nafsi badala ya utulivu. Utatosheka maisha aliyokupangia Allah. Kila alichokupa atasema hichi ndio kiasi changu na hichi ndio kitanipa furaha. Utashukuru pia kwa zile neema zote ulizonazo zako mwenyewe unazoziona, neema zilizokuzingira, neema za hao waja wema, neema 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 zote utaziona, na utakuwa mwenye kushukuru kila mara, na Allah anawapenda wenye kushukuru, anawazidishia, na neema zitazidi kwa sababu wewe utakuwa ni mwenye kutulia na mwenye kushukuru na mwenye kupenda watu na mwenye kusaidia watu na mwenye kuwasamehe watu wakikukosea, unawasamehe ala tul, moja kwa moja. Umwambie mimi sikusamehe fi dunia wala akhira. Unamiliki nini? Ikiwa pumzi yako moja huimiliki, utaweza kumiliki nini mpaka umwambie mtu mimi sikusamehe fi dunia wala akhira? We dhambi zako ulizonazo utazipeleka wapi? Wewe ndiye utakuwa tajiri. Huna pesa, labda huna pa kukaa, maisha yako yako hivyo hivyo, lakini utajiri wa nafsi, utajiri wa akili, utajiri ambao hawezi kukupokonya mtu, maana uko ndani yako.
Utakuwa wewe tajiri bila ya mali wala watoto wala chochote huna, lakini wewe tajiri. Kila anayekuona kuona umetulizana, maisha yanakwenda, maanake Allah ndiye anayeturuzuku, huwa Razzaq, anakuletea riziki zako na wewe umekaa. Sio vingi tulivyo navyo ndio tutapata utulivu na furaha, la. Mara nyingi hivyo ndio sababu ya dhiki na huzuni. Usione matajiri ukafikiri wana raha, kulala hawalali mwenzangu. Wako na wasiwasi na mali zao zisije zikaibiwa, wasije wakafilisika, zisije zikawaka moto. Wanachunga mali kuliko kuchunga nafsi yao, ambayo nafsi itaondoka, labda mali yatabaki. Na hiyo mali pia wanaichunga, ikiwa ya kuondoka itaondoka, ya kuibiwa itaibiwa. Si matajiri wenye furaha. Maskini ndio wenye furaha, waliotosheka na walioshukuru. Na binadamu aliyetosheka na aliyeshukuru, huyo ndio tajiri na huyo ndio mwenye raha. Kwa hivyo utulivu ni kitu lazima tuutafute. Hauko dukani kama kila mmoja atakwenda nunua, asokuwa na pesa atasikitika. Lakini ni mimi na wewe tunajenga utulivu na raha ndani ya maisha yetu. Tunataka tupumzike duniani, tuishi vizuri. Hutaki uwe na wahaka kila ukiamka wewe uko mbioni, hujui wafanya nini, mpaka masaa yanakuisha, inafika usiku unalala, na kesho yake na kesho yake. Tufanye yaliokuwa mema, Mwenyezi Mungu aliyobaki mwenyewe atatutengenezea. Kwa hayo machache tunakumbushana tuombeane dua, na dua nzuri unaomwombea mwenzako inarudi kwako. Basi tuombeane sote. We sema jamii muslimin, unawaombea muslimin wa muslimat, mu'minin wa mu'minat, alahya minhum alamwat, tuwaombee wote ili na zile dua nzuri zirudi kwetu na sisi tupate. Dua ni silaha yetu, tupate utulivu, tupate raha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, walhamdulillahi rabbil alamin.